Rongs Podcast. Hawa wasee wenye wanasemanga wako kwa mapenzi. You know, sometimes unaweza jipata umepata mtu unadhani umepata, kumbe umepatikana. So kabla hata tuangalie ni njia zipi zinaweza fanya ujikate mapema kabla hujapatwa wewe mwenyewe. Karibu sana. Hizo ni njia gani zenye zinaweza fanya jamaa ujikate mapema kabla hujapatikana?
Sasa venye umesema tu, unaweza tafuta na upate bado wewe ndo unatafuta. Yaani unaweza tafuta kitu upate hata kitu yenyewe hutashika. Sasa shida iko wapi hivi kwa mapenzi? Swali ni hawa wasichana wetu, hawa mademu tunawakatia, unajua wako na shida mingi sana, wanatucheat na kuna njia mingi sana za kujua kweli huyu demu ananicheat kweli. Eh? Kwanza unaweza ona tu mabadiliko ya kuongea gumzo, venye mlikuwa mnapiga gumzo kitambo inabadilika sana. Unapata alikuwa anakuita babe, siku hizi hata wewe halo, huyo mtu ako karibu, sasa hiyo ako karibu na simu, lakini kitambo alikuwa hello babe, uko wapi? Lakini saa hii ni ebu huyo mtu ako karibu. Unaona hiyo madharau yani inaingia tu, inaingia inaingia. Unapata sasa gumzo yenyewe imebadilika sana na inachangia sana, unapata unashuku dem anakucheat, unaona? Sasa we ungependelea sasa hiyo gumzo ufanyiwe hiyo ya mabadiliko kweli?
So wanasemanga kitu cha muhimu sana ukiwa katika uhusiano na mtu ni mawasiliano. Alafu umesema inafika mahali unapata the way you used to talk ina change. So ukiona tu labda alikuwa anakupigia simu asubuhi, mlikuwa mnaongea jioni, ama vile mkiwa kwa text mlikuwa mnawasiliana kutumia kwa ujumbe kama kule WhatsApp, then everything change, jua pale kuna shida. Na sasa hii shida ya kubadilika kwa mazungumzo nitafanyaje ndio at least nirudishe huo uhusiano wangu, nikiona yenyewe nijikate niende, ama nitamwambia, ai, mtu wangu, this is now the communication that we used to have, it has taken another route. Which route am I going to use nirudi place iko? Kwa sababu tunaongelea zile kwa kizungu wanasema signs ama zile dalili zinazokuwa place huko ni pabaya. Na sana sana labda watu wengi wanaweza kuwa wanatuangalia, then they are in young relationship, so yafaa tuangalie watu kama hawa, those who are wako kwa young relationship. Ni kitu gani kitakusaidia ujue my this relationship it is going far, or rather my this relationship it is just going to take some few days then it will die? Ndio sasa tunataka kujua ni njia zipi, tukishajua mazungumzo yamekuwa ni hatari sana, ni njia gani nitatumia ndio at least tujaribu kurudisha haya mazungumzo yetu?
Sasa kwanza ningependa kusema hivi, before ni before ama ni after?
Yani
Mkianzia mapenzi inaitangwa before ama ni after?
Before.
Before mapenzi ilikuwa sawa,
Before. Yeah, before ilikuwa
lakini hapa kwa way mambo ikaenda mrama.
Njiani kwa ile ukajipata.
Sasa ndo sasa huyu demu aanzie kukupeleka hivi, aanzie kukucheat. Kuna vitu fulani alikuwa anataka, lakini sasa wewe mwanaume hautaki kumtimizia. Alikuwa anataka kiatu, alikuwa anataka dress, alikuwa anataka kusogwa, alikuwa anataka simu, lakini wewe unaona bado ni wastage of, yani unaona tu ni pesa zako tu zinapotea hivi. Unamwambia tu babe, nitakununulia nikipata pesa. Sasa hii niko chini. So mwanaume anafaa amtimizie demu wake, ndo sasa demu akifurahi yenyewe ile mapenzi ya kitambo itaanza tu kurudia tu hivi pole pole tu, yenyewe ataona huyu mtu kweli amekuwa na ameona niko na maana kwake, unaona. So kama ni mwanaume, kama ni kitu demu anataka na uko na uwezo, tafadhali mtimizie, ndo sasa hiyo upendo irudiane tu kama kitambo, unaona. Yeah, I may say that.
Ndio najaribu kusema kabla hata tuanze, labda kuna yani ni hitaji liko tu kwa mwanamke haliko kwa mwanaume.
Kwa sababu umesema ni kila kitu chenye huyu demu anataka. Mimi sitahitaji. Mimi pia kuna vitu nitahitaji. Sasa unajua watu wengi wanakuanga with a blinded fold. Sasa kabla niingie kwa mapenzi, ni sababu gani inakupeleka kwa mapenzi? Na pia hatufai tuingie tu kwa mapenzi kuvunjiana watu roho zao. Niko kwa hii kesho, nimevunjia huyu hapa, kesho niko kwa huyu mwingine nimemwachilia pale, the other day niko kwa huyu mwingine nimemwachilia pale. What ni kitu gani itanini at least ndio nijue at the right age ya kuingia kwa mapenzi? Ndio sasa at least you know the reason that you are going to mapenzi. Unajua kuna mtu fala inaweza kuwa hata 30 years but intention yake bado inafikiria tu wacha niende nizidi kulala kulala na watu ama nizidi ku have these things, hajajigauge ajue miaka zinaenda ama ajue I'm supposed to be a man responsible. Sa hiyo ni like a man, si ndio? Ni njia zako umesema huyu ako na vitu anataka zinini zithibitishwe ama umfanyie. Kuna mambo yafaa lazima ufanyie labda mrembo wako, si ndio? Ndio najaribu kuuliza rafiki yangu hapa saa hii sasa najaribu kumwambia Itome, ndio kuna vitu zinahitajika. Sasa kumaanisha hizi vitu akishazipata ni mapenzi yanaisha.
Sasa ningependa kusema kwamba kitu moja ambaye inaharibu mapenzi ni ya mapema ni peer pressure. Ile peer pressure ya kitambo unapata sasa mwanaume ako kijana ako 12 years anakimbilia mapenzi, na kijana ana focus, ana kazi, hajasoma, hajafanya nini, huyu hata hana nyumba, hata nyumba ya room moja hana, hana mbuzi, hana kuku, lakini juu ameona rafiki yake alioana na yeye anakimbilia ile mapenzi haraka haraka, na yeye msichana ni nani, anakuja anazaa hivi hivi, mambo inaenda hivi, wanakorogana, kila mtu anaenda njia zake, mapenzi unapata inaenda hivi inaenda hivi. Sasa juu mtu akiwa na self control anajua miaka tuseme I think 20, 20, 25, 27, kutoka 25, 27 mtu focused, uko na kazi, uko na yani umejipanga, mtu focused yenyewe, watu wakikuona hivi wanajua huyu kijana kweli hata akipata bibi kweli atamtunza vizuri, hata mwachilia achukuliwe huku na wengine.
Lakini unasema kuwa focus, ndio lazima upate kazi ukuwe huyu jamaa ako nini. Na hii generation yetu kupata kazi imekuwa ngumu. Hii generation yetu unaweza soma from universities umalize ufanye kila kitu, but even you can end up hata kurokota hizi plastic za kwa mitaro ukipimisha juu pesa hakuna, si ndio? Then mimi nasemanga relationship does not have any age. Hapo 22 25 inaweza kuwa ngori kidogo, but kuna historia unaweza pata mtu alioa akiwa na miaka 20, bibi yake alikuwa miaka 19 hapo, wameishi, they have lived, wamezeeka pamoja. So ukiniambia labda ningoje nifikishe hizi miaka zako za 25 ama 22, hapo pia itakuwa challenge kidogo. Mi kitu nasema sasa kuambia wewe ama ule ambao umeingia kwa nini, if you know what you are looking in relationship, go for it. If you are ready for marriage and realize that your age is now ready and you can have wanasemanga unaweza chunga bibi, lakini that is not the fact. You can reason as a man, kwa sababu in this world unaweza pata mtu ako 19 years is reasoning rather than kuliko mtu ako 38 years. Mature in brains and some people we mature early kulingana with the life that we go through. Naweza ishi life ingine hatari at the age of 19 I'm mature, but unaweza pata mtu alilelewa na Cerelac amebembelezwa at even 40 but is not even mature in brain. So I think the age doesn't matter but maturity lies in brains and we mature kupitia zile vitu tumepatana. So wacha tuingie kwa zile dalili za mapenzi inayumba. Tupe hizo dalili tuzichanganue. Mapenzi inayumba.
Sasa hata before tuingie hapo, ningependa kusema kabila. Unaona kabila? Unaona kuchagua demu Mkale, Mkikuyu, Mjaluo, Mkamba, Masai. Inataka different kubwa sana. Unajua unaweza oa demu Mkale na huyo mtu kitu kidogo hivi anavimba huku kama mandazi ya nini huko, lakini
Na Mkisii.
Mkisii naye hasira. Sasa unapata ka kitu kadogo hivi tu eti nini, ka kitu kadogo kameleta shida huku kwa familia. Mnapigana huku, mapenzi unapata inaenda hivi. So mwanaume anafaa kuchagua kabila. Anaangalia
Sasa kabila gani mzuri?
Kabila, kuna Wajaluo, tuko na, si wote lakini some. Na Waluhya, tuko na Wakamba, lakini Mkisii, hasira yenye utapewa hapo, na kitu kadogo hivi anavimba na anatoshana kama mandazi, lakini unapata sasa mapenzi imeanza kuendaenda hivi.
Hapo penye unasema kabila, hapo inachanganya kidogo, kwa sababu labda watu wanatuangalia wako na kabila tofauti tofauti, si ndio? Labda yeye Mkisii amesikia ukisema ukipata na Mkisii toroka.
Ah, si wote, sijasema wote. Kuna wengine, si wote, lakini kama amejitunza mambo ni sawa.
But mimi nataka kusema siku hizi pia kabila haimatter. What matters is that person ready. Naweza enda hata nioe Mturkana, nitoe kule Mturkana, si unajua, nimlete. So ina depend, nimeleta Mturkana, will I accept to intermingle with their culture na culture yetu, ndio at least tufanyaje, tuingiane pamoja, tukue, si ndio? Though ni mzuri, kuna unaweza sema Mluhya ni mzuri, but wengine wanasema Waluhya si wazuri. Unaona, mwingine anaweza sema Mkikuyu ni mzuri, mwingine anasema Mkikuyu si mzuri, mwingine anasema Mkamba ni mzuri, mwingine anasema usiwahi jaribu Mkamba ulete kwa hii boma yangu. So kitu inaweza sema hiyo place generation yetu penye tunaenda, tuweke kando mambo na generationals, tukue with united nation. Ukisema hata kama mimi nataka kupiga huyu mwenzangu, anapata niko na nilioa kwao, hiyo clash inatulia na tunakuwa na amani, so that Mturkana anaweza oa Mgiriama, Mgiriama anaweza oa Msamia kule Busia, na Msamia pia anaweza oa Mnandi kule Eldoret. Pia labda wewe unaweza toka hapo uende uoe Oria. So tukuwe na intermarriage, tulete haka hii tu break hiyo kitu ya kabila tutoe kabisa, ama unaonaje?
Hiyo tuitupilie mbali, tuizame kwenye shimo,
Tuitoe kabisa, tuiweke kwenye shimo la sahau.
lakini mimi ingekuwa ni mimi, kulingana na mimi, mi nayo kuchagua lazima niangalie huyu kweli, huyu nikimleta huyu kakitu kadogo atakasirika. Ai, na kitu ingine bado ni vile mtu amekomaa. Unajua venye ulisema hapo awali kwamba mtu wa 19 years anaweza kuwa anafikiria highly matured sana kuliko mtu wa 30, 20 ama 50 ama huko 60.
Ni mzee tu lakini hakuna.
Ni mzee lakini hakuna kitu, lakini huyu wa 19, 20, 18 ni mtu matured sana.
I think hii topic yetu sasa, wacha tu base kwa is nini is wanasema is tribe matters in marriage, kwa sababu hapo ndio tumebase sana. Is it matter? Niseme like natoka hapa, mimi naweza sema natoka Western, nikuje nioe Mgiriama. Unajua Giriama ni kule Kilifi. Then kutoka coastal region to Western region, unajua tutakuwa tumetengeneza that relationship, ukoo wanaitanga kwa lugha ya Kizungu the relatives. So that is it okay that let's now we break this intermarriage, we say that we marry from our own tribe, so that is it okay ama tuvunja hii kitu kwa nini? Kama pia uko na unaweza changia hii mada kwa comment section, peana tu wazo lako. Is it okay that my marriage is tie on tribe ama tuvunja hii kitu ya tribe? Mimi naweza toka hapa nilete Mjaluo, Mjaluo anaweza toka hapa alete Mkikuyu, Mkikuyu anaweza toka hapo aende alete hata Mkorino.
Hata unaweza toka hapo uende Uganda ulete, wanaitwa aje, ni na hawa Iteso ni wa Kenya ama bado wako huko nje? Huko
Not Uganda, some are in Uganda, but wengi wako Kenya pale side za Busia, Teso constituency.
kuna Lakini bado unaona Mjaluo Mjaluo, unaona, lakini hapo mimi ningesema hapo Mjaluo na Mjaluo hapana, unaweza kuwa na kale ka ile madharau bado inaingia, unapata. Lakini ukileta Mjaluo Mkikuyu wenyewe kuna relation ya Wajaluo na Wagikuyu wa make good relation na unapata familia bado ni kubwa. Kuna Wagikuyu, kukuwa na sherehe nyumbani, Wagikuyu wanatoka huku na mamatrix, magari kubwa kubwa zimejaa huku, wanapeleka huko sherehe huko nyumbani, unapata yenyewe familia yenyewe ime grow sana, imekuwa kubwa sana, unaona.
Kuna kwanga na hii changamoto is a food for thought, but it's not that I'm pro it. Hata mimi siwezi kubali kuwa the same tribe of me. I think I need to intermingle, nitengeneze marafiki, nijue Wakikuyu ni mashemeji zangu, nijue Wakale ni mashemeji zangu. There is a nini wanasema we have advantage of marrying on our own tribe. Kunao faida za kusema kama mimi ni Mkamba, wacha nioe Mkamba. Ni faida zipi? Alikuwa anajaribu argue that when I'm a Luhya, then I marry my own Luhya, then I will have some advantage in that nikitaka kula sima anajua anatengeneza sima kubwa. Nikitaka kula ugali anajua mtu wangu ni ugali. But pia nimeona hii nini imeanza kuwa intermingle, unaelewa mtu uko naye, si ndio? Nikikuwa na labda niende nioe mdemu Mkikuyu, atajua niko na Mluhya wangu, so hata kuja apike tu mchele, lazima atanitengenezea ugali yangu, si ndio? Labda Wakamba wanaweza kuwa wanapenda nini, niseme murusiki kule kwa Wakale. Nikiwa huko dem ama mwanaume Mkale au dem mwingine atajua tu niko na Mkale wangu na anapenda murusiki, lazima atajifunza venye atamtengenezea murusiki yake. Wacha turudi kule kwa watu wetu wa the Lake region. I have married from Lake region. I'm a man, then I have bring a lady kutoka kwa Waturkana. Akikuja atajua lazima nitaandalia aje bwanangu omena. Unapata hiyo maneno?
Na unasikianga umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Mlete akuje ajue hii githeri haipikangwi kama venye wanapikanga huko, hata yeye ajue vitu zingine, ajue kulisha. Unajua anaweza kuwa huko huko ajui kupiga ng'ombe hivi, apige hivi tu.
Unasema kulisha kwa kulisha ng'ombe ama kulisha kulisha mtu?
Kulisha ng'ombe sasa, unaona angekuwa ajui kukulisha, lakini sasa akikuja huko anapata mifugo wengi huko, anajua venye zinalishwa, anajua kupika, anajua kulima, wengine hata hawajui kulima, so Kushika jembe hivi anajua kushika.
Kushika jembe. So in conclusion, kama tunasema it is okay that we intermarry. Wewe kama ni Mjaluo, try as much as possible to go even to get from other tribes so that we try to make these things union kakwe kamoja, so that in case of we know we live in a country that has more political instability, vitu gani, mara huyu hataki huyu, yani tribal cards are played all over. So for us to defend this tribal card zenye zinachezwa huku na huku, we have now to come up, Gen Z, all millennials ama Generation Alpha, kama mnanisikia, we need to bury this card of tribalism. What you do, try as much as possible to don't marry from on your own clan, on your own tribe. Kama wewe ni Mkale, jaribu pata Mluhya. Kama wewe ni Mluhya, jaribu pata Mkikuyu. Kama wewe ni Mkikuyu, jaribu pata Mkamba, so that in case these things venye hawa wazee wetu, those people are in power, they normally think that ni kugonganisha watu through tribes. Tutakuwa tumewashinda and we shall be at the far.
Ya, lakini sasa shida inakuja ingilia hapa sasa, ukisema tuintermarry. Wengine sasa wanaogopa ile mahari, ile kuitishwa mahari. Unapata ho, ukienda kwa Masai, ukioa dem Masai, Masai wakikuja nyumbani wanataka ng'ombe 110, elfu mbuzi wanataka, kondoo wanataka. Sasa unapata sasa huyu mtu anaangalia tu kabila yenyewe, hiyo mahari yenyewe yote nitaitishwa ng'ombe, hata mmoja sina, hata wawili sina.
See, most of the time tunakuanga with the marriage negotiation. Siwezi kuja mimi, by the way, wanasemanga vidole ni tofauti na mkono hujikuna upatapo. Sasa kama niko huku, place itafikia ndio itajikuna. Mimi nimependa, then unakuja unasema we need to do, nilete ng'ombe 300.
Lakini unajua wazazi wakiamua wameshaamua. Ama wazee, unajua wazee wakiongea ni hivyo.
Kuna marriage process of which nitaenda nione kwa kina msichana na nitatumanisha wazee wa kwangu pia waongee na huyo wa demu. Wakishaelewana ndio sasa tuta enter into that marriage. That's why tunasema we have a marriage negotiation. Hata kama sasa sisi, and we are now talking of buying of cultures, we are now intermingling. Hizi maculture tunazitoa. So hizi maculture tukizitoa, everything itakuwa better. Utasema, oh, hii wanataka ng'ombe 200, tuko na ng'ombe 100, tutaelewana ama tutasema zenye zimebaki tutazilipa baadaye ama polepole.
Sasa lakini bado unapata hiyo kitu inachangia pakubwa sana. Unapata Mjaluo aoe Masai kweli, hata akienda kuambia wazazi wake kuna dem fulani, niko na bibi nataka kumwoa na ni ametoka huko Western. Na sasa wazazi tu watamsikia, huyo ni ebu kabila moja huko Western.
Western tu kwa Bukusu,
Wabukusu, usikie sasa Wabukusu, mtu ni Mkamba anataka kuoa Bukusu. Wazazi wa Mkamba watasema kama ni Bukusu hapana, tafuta kabila ingine. Hao watu wanakuanga na mashida, mara ni wachawi, mara oh, hao watu hata wajui nini, hao watu wanakuanga na hivi, wana believe hivi na hatutaki hivi. Sasa hiyo inaendanga aje? Wazazi wakikataa, je, unafaa kutafuta kabila ingine ama ushikilie hapo ama kuna ile kupiga gumzo muelewane?
Tuko na hata tunaona mti muda umetupa kisogo. Tuko na understanding of marriage of which ni mimi ndo nitaishi na mchumba wangu. Na pia hizi vitu zilikuwa za zamani ndo tunataka tutoe. Hizo vitu zilikuwa za zamani.
Za kitambo.
Yeah, that's things that we need to break it kabisa. So that labda kitambo walikuwa wanasema hii kabila watu wanatoroka usiku. Utoroka usiku, yani anatoka anakimbia. Unanipata? Alafu sasa hiyo kitu ndo tunataka tutoe. Sasa wakuje, ah, kumbe if a Kamba can marry a Bukusu na wanaweza ishi. Kumbe they can have marriage, wanaweza kuwa na watoto, wanaweza zaa. Kumbe they can live, wanaweza zeeka pamoja. Hiyo sasa ndo we need to bring the new flavor in the Hiyo yeah.
Tuachie ya kitambo.
The main issue about this tribal cult, hizo za kitambo. Unajua kitambo ilikuwa like there is no any means of transport yenye inaweza nitoa Western to Ukambani. So ilikuwa tu mimi place nitaona ni hapo tu. So that now the life, even though tunaenda digitalization, we also need to digitalize all these things as marriage is.